Poleni tena kwa matanga.
Asante sana.
Basi tunasoma risala ya marehemu. Leo ni Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Unacheka nini?
Marehemu huyu alikuwa anaitwa kwa jina la Hassan Kavimbwa, kwa jina maarufu Mr. Blue. Mr. Blue alizaliwa Moba tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1980.
Kifaransa.
Kabila lake ni kabila la Watabwa Mkwakasanga. Baba yake alikuwa akiitwa kwa jina la Hassan, mama Kiondwa. Mr. Blue aliweza kuzaa watoto wanne kwa wanawake wawili tofauti. Mwanamke mmoja ni Mbembe hapa kambini, alikuwa anaitwa Riziki, akaenda Australia na hao watoto wawili, ila kwa ubovu wa bahati naye tayari ameshakuwa hayati, alifariki kule. Na mwanamke mwingine aliweza kuzaa naye watoto wawili pale Dar es Salaam. Hao watoto wawili hawajulikani mahali walipo kwa sasa hivi, wote walikuwa wa kiume. Basi magonjwa ya marehemu. Marehemu cha kwanza alikuwa na tatizo la kisaikolojia, kwa Kifaransa tunaita problème psychique au trouble mentale,
Hapo ndo
ni kwa muda mrefu. Alafu marehemu alikuwa ameugua malaria. Malaria ndo yaliyompeleka, na alikuwa akikataa mara mingi kupelekwa hospitali, yani alikuwa hataki kunywa dawa yeye.
Mami.
Basi kazi au wazifa zake, marehemu Mr. Blue alikuwa fundi cherehani, alikuwa akishona nguo na tena alikuwa msanii wa nyimbo za Kiswahili. Mr. Blue aliweza kusoma pale Moba shule ya msingi, akasoma pia na secondary school, akapata diplome kwa pedagogy. Marehemu alifariki jana Alhamisi tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu saa 4 asubuhi. Hapa duniani Mr. Blue ameweza kuishi miaka 45. Na familia ya Watabwa inasema hivi, kama alivyotanguliza kiongozi, tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliojitolea kwa ajili ya msiba huu na wote waliojitolea tangu maisha yake jinsi alivyokuwa hai.
Asante sana.
Na hadi kufika mwisho wake.
Kweli kabisa.
Alafu kwa kumalizia, familia inasema kesho tunakutana pale FD kwa ajili ya kutinda msiba huu. FD kwa Pastor Mwala. Sijui kama wengine wanafahamu mzee hapa.
Mwala tupite hapa.
Wote tunawaalika mfike pale tangu saa 8, saa 8 alasiri tukutane pale.
Bwana kupita huku wakuone.
Asanteni sana.
Sawa.
Kwa the village wa FD.
Ina maana msiba unaendelea leo na kesho tunaenda kufanyaje? Kutandua msiba. Lakini pia mchukue ile ambayo familia imesema. Mr. Blue hajawaliwa na mtu na familia yatamka hilo kwamba majirani zake wote walimfadhili Mr. Blue vizuri, na tunawashukuru sana. Lakini pia kuna mtu wa kijiji,
Kuna chakula kule.
Ugeuze kamera.
Kama kuna mmoja wa kijiji ambaye alipewa taarifa na mzee wa kijiji, tunaomba wa taarifa utuambie.
Kule kuna chakula waulize hiyo swali tujue.
Lakini hapa nimepata taarifa kwamba mwenyekiti wa kijiji amesema watu wote warudi pale walipotoka na maiti msibani.
Kuna msosi.
Kuna utaratibu ambao ulioko hapa, na baada ya hapo tutachukua msiba, tutahama wapi? FD. Nafikiri tunashukuru tumemalizia hapa.
Mina bien.